Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Tokea maeneo ya Mzinga hapa kwenye tawi la wakali wa Mzinga, tuko na shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Tunapiga stori mbili tatu kufuatia matokeo, wako kileleni sasa hivi wanaongoza ligi kwa tofauti ya magoli dhidi ya mtani wao, lakini wako kileleni. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Umeishuhudia Dar es Salaam Young Africans, ni timu yako unaipenda, umeishuhudia kwenye michezo yake yote mitatu iliyocheza mpaka hivi sasa?
Ya, nimeshuhudia Yanga Afrika timu yangu kama ulivyosema naipenda. Nimeshuhudia katika michezo yote mitatu. Dakika 270. Ya, nimeshuhudia, nimeona vizuri na timu iko vizuri. Iko vizuri japo kuna watu wanabeza beza, lakini timu iko vizuri. Ukiangalia performance yetu, yani hata huyu anaobeza mwenyewe naamini kabisa kwa moyoni anasema hawa jamaa hawa wako njema, tuko vizuri.
Ukiangalia quality ya wachezaji, kikosi kilichosajiliwa na mpaka the way mpaka hivi sasa, ukiangalia idadi ya magoli wameshafunga takriban magoli 11 hivi sasa.
Quality ya wachezaji iko vizuri. Unajua tulicheza mechi ya kwanza ile ya Yanga Day, tuliwaangalia kidogo kidogo, maana walicheza hakuma, yani wengi walicheza dakika 20 dakika ngapi, unaona? Lakini sasa hivi mwalimu anajaribu anapanga kikosi cha kwanza, alafu anachukua kidogo anatia, unaona eh? Yani anaitaka rhythm kwamba nikitoa mchezaji basi anaingia awe kama huyu, unaona. Na kweli hicho kitu tunakiona, japo si kwa vile, lakini tunakiona kwamba huyu anaingia naye ni mzuri, unaona. Kwa hiyo nimeangalia kikosi changu ni kizuri kwa kweli, si kibaya, ni kizuri, performance nzuri.
Wakati unaangalia kikosi hapo hapo, ni muda sahihi wa kuangalia performance ya mwalimu mpaka sasa hivi, performance ya kocha wa Yanga wewe unaionaje?
Performance ya kocha Yanga iko vizuri, iko juu tena, nimeipenda kwa sababu gani? Unajua tutoka kuongea hapa wa makocha wengi wa South Africa wao wanapenda, yani South Africa yenyewe imejengwa na mpira wa naneo ball dancer, sawa eh?
Yeah.
Mambo mengi, lakini kocha wetu huyu amekuja na mpira, yani mpira wa kasi, mpira wa kugombea. Wewe angalia Yanga wanavyonyang'anywa mpira, wanavyoshika mpinzani, yani hata sekunde 3 hazifiki tayari Yanga washafika. Kwa hiyo ana mpira wa kasi, ana mpira wa kunyang'anya na ni mkali kwa wachezaji wake, yani hataki uzembe uzembe. Kuna malalamiko ameyatoa juzi juzi, nadhani jana jana, alikuwa anamlalamikia yule dogo yule Chuga Boy, ameingia hakucheza, yani yule hakucheza nani, hakucheza mpira ila anajua mpira, sio?
Jana jana jana, Sugar Boy.
Umeelewa hapo? Yani anajua mpira lakini hakucheza mpira. Yani kucheza mpira nini? Hakucheza kitimu, hakucheza kitimu.
Kitimu, yeah.
Alikuwa anafurahisha, yani anacheza kuonesha kwamba yule ni mdogo na amekuja timu kubwa, anataka kuwaonesha watu kwamba mimi najua mpira na kweli mpira anajua, lakini mwalimu alichotaka sio kuonyesha tu kwamba unajua mpira, sisi tumekuchukua hapo tayari unajua mpira, tunataka ucheze mpira. Unaona eh? Kwa hiyo mwalimu hicho kitu amekikemea, anaonekana ni mkali na ni mwalimu ambaye anataka soka la haraka.
Ukimwangalia mwalimu wa Yanga amekuwa anafanya rotation ya kikosi kuwatengenezea wachezaji imara. Jana tumemshuhudia akimuingiza mchezoni Salum Abubakar Sure Boy, mkongwe huyu, na akamsifu kwa dakika 16 alizompa, akasifu ubora wake wa hali ya juu kabisa.
Good performance. Yani sio nisemeje, sio Sure Boy wakati anaingia kuna yani tulicheza mpira tumeshinda, alafu kuna nani kidogo, kuna ulegeaji ulitokea kidogo, lakini Sure Boy alivyoingia akaituliza ile rhythm. Sio unanielewa? Sio nikisema rhythm, rhythm yani kitu ambacho unatakiwa ubakia katika mchezo wako. Yani ukienda kwenye mziki kuna chombo kinaitwa rhythm.
Yeah.
Wanapiga solo inapanda inashuka, ina bass inapanda inashuka, lakini rhythm inabaki pale pale kwamba sisi tuko hapa. Unaona? Kwa hiyo kuna rhythm alikuwa anaikosa mwalimu, akamuingiza Sure Boy na kweli akawa ameenda ameonesha ile kitu. Japo yeye ni mtu mzima na mwalimu ndio maana amependa.
Ukiangalia Yanga ya sasa haina Clement Mzize, haina Dickson Job, hapo hapo Kamara hatujamuona akicheza. Fred Ngoma amepata dakika chache kuzitumia, lakini huoni gepu la wachezaji wa Yanga, kila anaoingia namba anayokupa ni kama ya mchezaji ambaye ametoka.
Kweli unachosema ni kweli, hatumuoni Mzize, hatumuoni Pacome, hatumuoni Jobu. Unaona eh? Unajua sisi tuko na beki moja ambayo hatari sana nadhani.
Yeah.
Tulikuwa tunaweza kucheza hata mechi nne mpaka sita hatujafungwa. Sasa hivi kidogo kuna ulegevu upo, lakini bado tuko vizuri.
Unaona, hatuko vibaya, bado tuko vizuri. Hii kwenda unaona magoli tunayofungwa huwezi kusema beki amesababisha eh? Inatokea tu lose point mtu ana score, lakini bado tuko vizuri. Ukiangalia mbele tunakosema Mzize hayupo Mzize, lakini kuna watu bado wanafanya vizuri, tena anasema wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia mtu kama Shalulile amecheza mechi za ligi, amecheza mechi tatu, nadhani mechi zote amescore, japo mechi moja hapo goli limekataliwa, zote amescore. Yani striker unatakiwa uwe vile. Mimi nilicheza mpira zamani, mwalimu wetu, mimi nilifundishwa na mwalimu mmoja mkubwa sana, unaona alikuwa anatuambia kwamba striker unatakiwa uonekane katika maeneo ya matukio, unaona Yani unapopigwa mpira wewe upo, kwa maana kwamba Shalulile ana mikimbio sahihi, kila unapofika mpira hatari yeye yupo, atakosa goli au atampa mtu, si umeelewa?
Sahihi.
Sijui unaona eh? Kwa hiyo bado tuna striker mzuri, japo tunasema kwamba Mzize hayupo, lakini bado tuna striker mzuri.
Ukiwaangalia Yanga jinsi wanavyocheza na wapinzani wao, unaiona wapi Yanga hii dhidi ya wapinzani wao ambao wanakabiliana nao kwenye ligi kuu ya NBC ya Tanzania?
Yanga hii naiona mbali sana. Hii Yanga unajua tulizoea zamani tunasajilia ligi, tunasajilia labda tumsajilia mtani wetu tumkomeshe. Hii sasa hivi sio kukomesha, hii tunaua. Maana hii sio mtani wetu. Sisi sasa hivi tunasajilia mbele zaidi. Tuko mbele zaidi. Hii Yanga naiona mbali sana, kwa sababu ukiangalia hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga wamesajili wachezaji wenye maarifa sana, wachezaji wenye ujuzi wa hali ya juu, wachezaji wenye uvumilivu na yani wajuaji, si ndio? Eh? Ukiangalia mtu kama Kangwanda, unamuona Kangwanda, unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu si cha kawaida, si kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nasema Yanga hii ni mzuri, ni mzuri sana.
Walikuwa wanamfananisha Peter Shalulile na Dumbia, tayari na maji na mafuta vimeshaanza kujitenga.
Mbingu na ardhi, mbali sana, mbali sana. Unajua nikwambie kitu kimoja, Shalulile anaweza akakosa goli hata nne, lakini angalia anavyochukua mpira, angalia anavyo space, unaona eh? Dumbia anaweza akakosa goli mbili tu, lakini angalia anavyopokea mpira. Wanasema ile control chuma na sebule. Yaani hata wewe ukiwa mchezaji akushawishi. Mimi unajua mimi nimecheza striker. Striker akicheza naona kabisa nasema huyu hapa kuna kitu. Unaona? Ukiangalia mechi ya jana na nani hawa? Mechi yetu jana JKT.
JKT Tanzania.
Angalia goli la pili alienda kufunga nani Baka. Shalulile pale ilipokwenda sio kama alikuwa hawezi kufunga goli. Lakini tayari ni chenga. Unajua kuna vitu vingine ni chenga eh? Yaani yeye alivyoenda tayari akawa amewahamisha watu mawazo kwamba huyu sasa anakwenda score. Unaona? Na yeye aliona mpira ule mrefu mimi siwezi, lakini kwanza ni uingilie tu mchezo, mtu wa nyuma yangu atafanya kitu. Kweli nyuma alikuwa Baka alisoma na akili yake akafunga. Unaona eh? Yaani ana vitu tofauti na Dumbia. Tofauti, yani nimekwambia mbingu na ardhi, huwezi kumfananisha Shalulile na Dumbia bado kabisa.
Tumekuwa na msimu mzuri sana, msimu ambao wa ligi kuu ya NBC wa 26-27, msimu ambao una after review, yani ukifanya kosa lazima kutakuwa na mapitio ya marejeo. Ni kitu ambacho leo kocha wa timu husika ataomba kufanyiwa revision, wataenda kuangalia marejeo. Hii system ambayo imeingia kwenye ligi yetu tayari kuna timu tayari imeshawakuta. Mfano tunazungumzia Simba ana kadi nyekundu tatu ndani ya michezo mitatu, ni mtani wenu. Lakini tunaweza tukazungumzia na timu zingine zimekutana na kitu kama hiko. Yanga magoli mawili yote yamekataliwa ya Peter Shalulile kwa system hiyo hiyo.
Walichofanya chama cha soka sio mbaya. Unajua tunatoka huku tunakwenda huku, unaona tunakwenda kule waliko wenzetu, tunakwenda kule tunakotarajia. Walichofanya sio kibaya, kinatuonyesha nini dunia inataka, sawa eh? Kulikuwa na malalamiko mengi, oh, sijui sana sisi tunalalamikiwa sana, Yanga sio anapendwa, Yanga anabebwa, si marefa ya ndugu zetu wa watani zetu, lakini sasa hivi kinaonekana kabisa kwamba nini kinachoendelea, nani alikuwa anabebwa, nani alikuwa anafanya vitu vya hovyo, unaona eh? Sasa hivi mtani ana kadi tatu nyekundu, unaona eh? Na hata huko nyuma sisi tunalalamika sana, lakini sasa sisi unajua wapenzi wa Yanga Sio wana kelele sana, yani sio wana kelele sana kwenye mitandao, ni watu wa vibe tu, lakini hawa wapenzi wa Simba wana watu sana kwenye mitandao. Kwa hiyo wanaongea vitu ambavyo vinamaanisha, yani wanaaminisha watu kama ni kweli. Lakini sasa hii FVS imekuja kuonesha nani mkweli. Imekuja kutukomboa. Mimi nimeikubali. Unaona, japo tumeathirika na hizi offside na nini, lakini ukweli utaonekana mbele.
Bwana, shukrani sana, nikutakie siku njema.